Nikasema kwani kumetokea nini? Mbona naandikiwa, napigiwa simu, kuna nini jamaa duniani kumetokea? Au Yesu asharudi, tumeshaondoka, watu washaondoka, sasa mimi nimeachwa. Kwa hiyo watu wanajaribu kunitafuta kwa simu, ama vipi? Lakini nikaja kugundua kwamba watu wa Tanzania wana upendo sana na mimi. Hilo ndio jambo nimekuja kugundua kabisa sana sana. Hilo ndio jambo nimekuja kugundua, Watanzania wengi sana kwa ngazi mbalimbali mpaka raia wa kawaida wana upendo sana, na nadhani hiki kitu kimekuwa hivi ili kusudi nijue upendo wa watu, kwa sababu ni rahisi mara nyingine kukaa ukafikiri. Unakumbuka habari za Elia? Elia alikaa mahali akasema amebaki yeye tu, hamna nani. Mungu akamwambia hapana, wako wengine 7,000 zaidi. Kwa hiyo usifikiri huko. Kwa hiyo mimi nishangaa sana hizi salamu mpaka kwa watu ambao sikufikiria kabisa. Yaani unajua, unaona watu njia mbili tofauti, lakini mtu anaamua kukuandikia ujumbe wa kukuonyesha upendo. Hilo ni jambo kubwa sana. Binafsi ni washukuru Watanzania wote kuanzia ngazi mbalimbali za viongozi mpaka kila mtu, kila raia kwa upendo. Au nitumie neno alisemaga Mheshimiwa Lowassa zamani, hii si upendo, ni mahaba. Kwamba ni mahaba makubwa sana jamani haya ambayo yameonekana, na nimegundua kwamba kumbe pamoja na tofauti zetu mbalimbali sisi wote ni kitu kimoja. Yaani pakitokea tatizo au jambo tunakuwa kitu kimoja. Basi mshikamano huu udumu katika nchi yetu ya Tanzania. Mshikamano huu na umoja udumu katika kanisa na udumu kwa raia wote. Amina.